Hali ya kuvua, kwa sababu hatuvui samaki, tunavua watu, hali ya kuleta watu kwa wokovu. Na niwaambie kwamba hilo jambo ni kubwa sana kwangu, na ninajua kwamba hii area kutakuwa na revolution ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. There will be a great revolution. Na ninataka mwenye ana imani aseme amen. Mwenye hana atumie ya mchungaji. Hallelujah. There will be a great revolution in Kirigiti in Jesus name. Kwa sababu Mungu ametuweka hapa kwa kusudi. Hallelujah. This is the mountain of God. Na hata kipofu hakitaonyeshwa njia. Amen. Hata kipofu hakitaonyeshwa njia ya kukuja katika mlima wa Bwana. Katika jina la Yesu. The days are coming and they are at hand. Hallelujah. I want to speak about building capacity. Na nataka kukaribisha Prince, thank you for coming and your friends. Na kuna kitu nimeona wakati umekuja, tutaongea baada ya ibada. Tutaongea zaidi kwa undani katika jina la Yesu. My sister Mama Adrian, karibu sana. Welcome in Jesus name. Building capacity. Building capacity. Ndio tunataka tunene sasa. Tusikie kile Mungu anataka tusikie. And building capacity, wapendwa, it is widening your ability. It is widening your ability to hold or to do more. Widening, kupanua. Widening your ability to hold or to do more. Kupanua nafasi uweze kufanya makubwa ama kubeba makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaongea mfano kama hii grass ambayo imebeba maji hapa, hata kama ni moto charidi. Imejaa maji, na kama vile imejaa haina nafasi ya ingine, labda ni mwage ama nikunywe, si ni kweli? Lakini ikiwa imejaa haiwezi ongezwa tena, space imeisha. Mungu anatamani kutembea na watu ambao wame create space ya kutumika. Hallelujah. Space ya kuongezewa. Ndio Mungu aweze kukuongeza, lazima pia nawe utumike. Hallelujah. Hii glass ya maji nikikunywa nifikishe nusu, nitasema niongezewe kwa sababu kuna space igi. Lazima tukubali kubuild capacity ndani yetu kwamba God can use us more than last year. He can use us more than another day that he used us. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninatamani huu mwaka mimi binafsi nitumikie Mungu zaidi. I am ready to create space for God to pour upon my life. Hallelujah. Our brother ametuambia kwamba huu mwaka tuhudumu kama hatujahudumu tena. Na tutafanya hivyo kwa sababu tutakreatia Mungu space ya kututumia. Unajua tukisema, nakwambia tukitangaza tunaenda seminar, useme uko busy, umefuga space ya kutumika na Mungu. Sikuna seminar ya mama? Sasa ninaongelesha wamama kwa sababu seminar iko Saturday. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukitangaza kitu haupatikani. Nakwambia hau build capacity ya kutumika na Mungu. God is looking for people who are widening their ability ya kutumika na kubeba yale maono na nguvu Mungu anaenda kuachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Because God has a lot of gifts He has given us. Ametupatia vipawa tofauti. Nyinyi wote hamwezi hubiri. Semeni amen. Nyinyi wote hamwezi kuwa evangelist. Lakini wewe uko na kipawa maalum Mungu amekupatia.
Na ni wakati wapendwa, tusijidunishe. Usione kama hufai. Amen. Usione kama hauwezi. Usione kama wewe ni mwoga sana. Hapana. Gideon anaambia Mungu kwamba mimi naogopa. Akajificha katika pahali pa kukadia ngano. Mungu anamwambia Gideon, amuka. Fear not, you are a mighty man of valor. Glory to God. Mungu anataka to create space, capacity for us so that he can use us even to the nations. Hata Bujumbura twende tukahubiri. Ah, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi tukazuiliwa na hizi kona nne za hii nyumba. Hallelujah. That's why tunaenda nje leo kuhubiri. Kwa sababu tume create space ya Mungu kututumia. Tume create capacity ya kutumika na mafuta na neema ya Bwana. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Ah. Angalia jirani yako kama anasema amen. Kama hasemi, umgongagonge mwambie create capacity ya amen, ya amen, ya amen in Jesus name. So the gift of God, karama na vipawa za Mungu zinakujaka kwetu kama hazijatokea. We call it in English, God gives us gift when they are raw. Raw ni kama carrot. Carrot inakuanga raw, raw food. Eh? Raw food. Lazima uchukue, uichonge, either uipike ama uichonge, uikule hivyo. Si ni kweli? So the gift of God comes as raw. Raw to us. Lazima sisi wenyewe we build capacity so that those gifts start manifesting in our lives. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anaweza kuwa na kipawa cha uinjilisti. Ulipewa faith uko nayo labda. Lakini hujaifahamu. It was given to you as a raw gift. You need to build capacity, uanze kuifanyisha kazi. Amen. Uanze kujitokelezea sasa. Ndio hiyo kipawa kiweze kumanifest katika maisha yako. Lakini tukikaa chini hakitaendelea kutumika, hakitaonekana. Hallelujah. But when we plan an evangelism like today, na wewe unasikia ndani yako uko na uinjilisti, utokee mstari wa kwanza useme, "Pastor, I will go together with you." Ah, hallelujah. Tukienda miezi mbili tatu, kipawa tutajua huyu ako na kipawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Everybody has a gift in him or her. Ni space huwa hatutengenezi ya Mungu kututumia. I want us to go to 1 Corinthians 13:11. Tuko na screen moja hapa na tunaomba Mungu hii pia ianze kuoperate. Lakini tunajua very soon ita operate in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inahitaji I think 2,000. So ukiuzwa na 2,000 tunaweza weka hii ianze kuona. BDC ukiguzwa inaweza anza kutumika. 1 Corinthians 13. Pastor lazima akae akichokoza hivyo kwa sababu najua hata pesa. Kuna mtu ako na pesa anasema, "Pastor, ni wapi nitaingiza pesa zangu? Nimepea space kuingiza pesa in case zitumike kwa kazi ya Bwana." 1 Corinthians chapter 13 verse 11. Paul is saying, "When I was a child, I spoke as a child. I understood as a child. I thought as a child. But when I became a man," Bwana Yesu asifiwe sana, "I put away every childish things." Paulo anasema kwamba nilikuwa mtoto, nilifikiri kama mtoto, niliongea kama mtoto, nilifanya mambo kama mtoto. Kuna kitu anaongeza, lakini nilipokomaa, ah, haleluya, nilipo build capacity, glory to God, nilipotengeneza space ya Mungu kunitumia, nikaacha kuwa mtoto, nikaacha mambo ya utoto. Ah, Bwana Yesu asifiwe.
It is capacity that Paul created. Mungu akamtumia, akaacha kufanya mambo kama mtoto, akaacha kufikiria kama mtoto, akaanza sasa kufikiria kama mtu mkubwa, kufanya mambo kama mtu mkubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna karama Mungu ameweka ndani yako. Kuna nguvu na neema hata ya uombezi Mungu ameweka ndani yako. Lazima uamue kubuild capacity ndio utoke from one level to another. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Lazima tuende level ingine. Lazima tuende level ingine ya utukufu katika jina la Yesu. We cannot stay in one level. Hatuwezi kaa pahali pamoja. Mungu akaambia wana wa Israeli, mumezunguka huu mlima siku mingi, ondokeni sasa mwende katika nyika za Kadesh Barnea. Hata nasi hatukai level moja. Bwana Yesu asifiwe. Hata hali ya mapato tumekataa kukaa level moja. Tumekataa mshahara level moja. Amen. Hata kanyumba ingine tunakaa, tumekataa kukakaa sana. Tunataka level ingine. Na level ingine inakuja when we create capacity. Space. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na nyumba nimekodisha. Nimerent pahali. Na hiyo nyumba hupenda kuitaja. Nikaleta kiti sofa set moja ikajaa. Amen. Mtu asichekelee mchungaji. Nikanunua sofa set moja. Hiyo nyumba kwa sababu haikuwa kubwa sana. Wakati nilileta ikajaa. Nilikuwa nafikiri nitaleta set mzima. Lakini wakati nilileta sofa set ile moja ya watu sita, ikakosa hata space ya mlango kufunguka. Vijana wanajua vile ninasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Nyumba ikajaa. Ushirika ungekuja kwangu, watu watano wako ndani, watu 20 wako nje. Amen. So tunasoma, madhabahu inakuwa ndani. Walio nje ni amen tu wanasema. Lakini ikafika pahali nikaomba Mungu anisaidie. Hii aibu nitoe kwa hii aibu. Amen. Mentally nikaanza ku create space kwa mawazo kwamba hii nyumba ni ndogo, lazima niende kubwa. Nikaanza kuwa na picha ya pale ninataka kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima wapendwa, ndani ya mawazo kuingie picha ya kile unataka. Hata wakati tunaomba, lazima uombe mpaka picha itokee ya kile unataka. Hallelujah. We must receive a clear picture. Hata hii kanisa kuna picha Mungu ameweka ndani yangu. Na ni lazima hata naye uone hiyo picha. Amen. Ona hiyo picha ambayo Mungu ameweka. Glory to God. So nikaomba Mungu na akanipatia nyumba kubwa. Nikapeleka sofa set yangu kitanda. Nikaongezea vitu zingine. Na nikaona washirika wakikuja wanakaa ndani. Nikaambia Mungu ni asante. Bwana Yesu asifiwe sana. The space accommodated me. Hata mambo ya wokovu is the same. Unaweza kaa pahali pamoja. Ni kweli uko na upendo wa kutumika. Uko na upendo unataka Mungu akutumie, lakini hauchukui hatua. There is no step you are taking. Wewe ni mama, unaweza kuwa mwombezi. Unatuombea, unaombea madhabahu, lakini bado hujachukua hatua. Huja create space ya Mungu ajidhihirishe. Miaka 2 itaisha, 3 itaisha ukiwa in the same level. Hata mambo yako binafsi, kuna pahali unataka kufika, lakini hatua huchukui. Haleluya. Huchukui hatua yote. Lazima tu create space ndio Mungu adhihirishe nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. In the book of Galatians chapter 4 verse 1 and verse 2 inasema, mtumwa mrithi angali mtoto, hana nguvu za kurithi mali ya baba yake. Amen. Unaona hawa matajiri wakubwa, wengine wako na watoto wawili ama mmoja, na unakuta kwamba huyo tajiri akiaga, watoto wake ni wadogo sana.
He cannot entrust them the empire. Hawawezi patiwa utajiri kwa sababu bado wako watoto. Katika mambo ya kiroho, wapendwa, ni space uta create ya Mungu kutumia. Ndio kama kuna nafasi dogo, ukiendelea kutumika na Mungu, utumike zaidi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Yusufu anauzwa Misri, anaingia kwa Potiphar. Potiphar anamwambia, ni wewe nimeachia hii mali yangu iangalie. Na Yusufu anaiangalia. Lakini kile cha maana ni kwamba Yusufu alicreate capacity ndani yake. Baada ya miaka kidogo akafanyika mkubwa Misri. Ah, haleluya. Kwa sababu akiwa kwa Potiphar alibuild capacity ya kulinda mali. Alibuild capacity ya kuaminika. Ah, glory to God. Akiingia Misri akafanyika mkuu wa idara ya chakula. Glory to God. Lazima Mungu atuaminie na mambo dogo. Hata kama ni kidogo. Tumesoma in the book of Matthew in the morning kwamba wale walipewa talanta 5, 2, 1. Wakati tajiri alirudi na yule wa 5 akamwambia ameongeza 10. Akamwambiaje? Umeaminika kwa kile kidogo. Amen. Hata kama ni kidogo, Mungu anatazama tuaminike. Yusufu prepared himself. He took care of the properties of Potiphar. Hakujua pahali Mungu anampeleka. Haleluya. Lakini baadaye Mungu anamfanya mkuu kwa sababu alicreate space kwamba I can be trusted. Ninaweza aminika. I can manage the economy of Egypt. Na Mungu akadhihirisha nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu Mungu anataka kupeleka level ingine, lakini bado hawasongi, bado hawajaamua kile wanataka. Ah, haleluya. Lazima leo tuamue kwamba tunataka kuingia kiwango kingine, na kiwango kingine tutaingia when we declare the level we are now, that we are creating more space for God to use us. Lazima tutengeneze space kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe umeokoka na uneni kwa lugha, tamani kunena kwa lugha katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja tutakuwa na Holy Ghost service. Kama mtu aneni, anene katika jina la Yesu. It is a gift that God has given us. So tamani kutumikia Mungu. Hiyo desire Mungu huwa anaifanikisha. Glory to God. Ukiambiwa na mchungaji kuja maombi on Friday, si mchungaji anakusukuma, anataka uwe ukorogeke ndani yako, utengeneze space ya hiyo huduma upatikane. Amen. So that you will become what God desired you to be. Isaiah 54 verse 1 and 2. Isaiah 54 verse 1 and 2. Isaiah 54, tunajua hiyo habari ya mama mjane. Inasema hivi verse 2, verse 1. Imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na Mungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Verse 2, panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usikataze, ongeza urefu wa kamba, vikaze vikingi vya hema yako. That is capacity building. Mama ambaye hana mtoto, Mungu anamwambia inua sauti. Ah, haleluya. Wapendwa, kuna wakati unapitia mgumu, Mungu anataka tuinue sauti tuombe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuna wakati unapitia hali gumu. God is waiting for you to speak a word, to declare, to lift up your voice. The widow, mjane, mama mjane. Imagine Mungu anamwambia inue sauti. Na anamwambia kwamba watoto wako watakuwa wengi kuliko yule aliyeolewa. That is capacity building. Build capacity, utapata watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile ambacho hatuna wapendwa, si kwamba Mungu hajaachilia. Ni anatazama hivi anaona huyu nikimbariki na gari tutamuona December kwa kanisa. Huyu Prince nikimbariki na V8 huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata beba mtu tukienda seminar. Na unajua sasa gari ikikuja ubarikiwe, uwe unakuja nayo hapa. Tukitaka kwenda seminar, hatutafuti gari ingine. Kama inatutoshea tunaingia sisi wote. Amen. Wacha nitangaze hivyo kwa sababu magari inakuja. Amen. Tukitaka kwenda pahali na kuna gari hapa, tunatumia kwanza ile iko. Tunaifanya ministerial car. Gari ya huduma. Kuna watu hawatataka tuingie yao. Alex. Kuna watu hawatataka tuingie yao. Na nikwambia Mungu hatafurahi. Number one, when God blesses you, kile amekubariki nacho lazima kiwe baraka kwa watu. Lazima kiwe baraka kwa wengine. Si ununue gari mora uiachage kwa nyumba, tusione. Ilete hapa. Tuimwagilie mafuta na tuiombee. Ianze kazi. Amen. Tukisema huwa unatubeba Sunday tunaenda pahali, hatuendagi kila Sunday. Siku hizo zingine zote ni ya. Bwana Yesu asifiwe sana. God is looking, anaona kwamba huyu nikimpatia hiki bado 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 space, bado huyu bado bado. Na ninaomba Mungu atubariki haraka haraka. Wacha baraka ikuje kwa haraka. Lakini sisi pia tukubali kukomaa na kuandaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. So the widow anaambiwa verse 2, panua pahali pa hema yako. Create capacity. Create space. Panua mahali pa hema yako, maana watoto wako watakuwa wengi. Glory to God. Akijitazama hivi alikuwa anaona, kweli nitapata watoto kwa sababu ni mama mjane. Mungu anasema nipanue kweli. Nitapanua aje na sina mtoto hata mmoja? Wakati mwingine Mungu anatunenea, unasikia kama ni utoto. Lakini kwambie ukipiga hatua unaona change. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipiga hatua, kumbuka yule mtu ambaye alikuwa kipofu. Yesu anamwambia anafanya aje? Anatengeneza matope, alafu anaweka nini? Anaweka? Bwana Yesu asifiwe sana. Yule kipofu aliambiwa aende akaoge. Yesu anachukua mtope, anachanganya na mate yake, anampaka. Sijui kama Yesu alichanganya na mate kwa sababu haoni, angeona mate labda angekataa. Lakini kwa akili ya mwanadamu ni kama utoto, ni kama kitu si mzuri. Lakini akapaguzwa hivi, ile matope mate, enda ukaoge. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka tu to create space. I want to tell you this year we shall celebrate the doings of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Capacity tu ya Mungu kukutumia, ya Mungu kukunenea, ya Mungu kujidhihirisha peke yake. Bwana Yesu asifiwe. So huyu mama anaambiwa apanue pahali pa hema zake, atadaze mapazia ya maskani yake, na akaambiwa kwamba usiyakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, capacity, na vikaze vikigi vya hema yako. Kaza vikigi.
Because you shall sing a new song. Because you shall see the doings of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani ambaye anasikia ako na udhaifu? Ni nani ambaye anasikia ako na unyonge? Nikwambie kwamba panua mahali pa hema zako. Glory to God. Panua mahali pa hema zako. Tandaza, kaza kamba. Panua kamba vizuri. Lainisha vikingi, because God is doing something. Hallelujah. So for God to use you, you must create space in your heart and in your life. For God to use you, you must create space in your heart and in your life. Uamue kabisa, naye Mungu atakutumia. Uamue kabisa hata kwa biashara yako. Amen. Lazima ukatae iwe biashara ya kawaida. Kile ambacho unafanya, Daniel, pale, kile ambacho unafanya pale, aminia Mungu. Usione kama ni kazi dogo, hapana. Iaminie Mungu na uambie Mungu, njoo hapa, dhihirisha nguvu zako kwa hii biashara. Haleluya. Nimekataa hasara kwa hii biashara. Nimekataa wateja ambao wananiletea pesa fake. Niletee watu wazuri. Make some declaration. Create some atmosphere. Hallelujah. Create some space. Nakwambia mbingu itanena. Mbingu itashuka katika jina la Yesu. Mbingu ni kile haihitaji ni mtu kunyamaza. Kuna mtu alisema a closed mouth is a closed destiny. Mdomo ukifungwa, hata destiny yako umeifunga. Lakini ukinena, unapanga mambo katika ulimwengu wa kiroho. Hallelujah. Una create space in the atmosphere, in the spirit, in Jesus' name. Joshua chapter 1 verse 1. Niko dakika 7 peke yake nimalize. Joshua chapter 1 verse 1 inasema hivi: Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Ah, hallelujah. When God wanted to use Joshua, alimuwazia na kumubuild capacity ndani yake kwamba Joshua, mtumishi niliyekuwa natumia, amekufa. Sasa ujue ni wewe. Hallelujah. Create capacity now to lead my people to the promised land. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima Mungu angeandaa Joshua kimawazo. Lazima Mungu angeandaa Joshua even kiroho. Huyo mtu ajue kwamba ni vita ingine, ni mwanzo mwingine anaanza, ni kazi ingine, ni huduma ingine amepewa. God made sure that Joshua understood vile anataka kumtumia. Bwana Yesu asifiwe sana. That's why anamwambia Musa amekufa, ni wewe sasa. Create space. Ni wewe nitatumia. Usilete vikwazo, ni wewe natumia. Kuna mtu hapa tutaambia, tunataka Sunday utuongozee ibada. Ukuta kwamba huyo mtu hata ibada hakuja. Hakukuja. Unashindwa, hey, kwani nilikosea kumwambia atuongozee ibada? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wewe utaombea sadaka. Hiyo siku unazima simu. Hebu niambie Mungu atatutumia wakati gani? Na ile kidogo kupatikana. Kuja maombi Thursday. Ukiona simu ya mchungaji, unajua vile huwa mnafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tukatae hiyo. Kwa sababu Mungu mwaka huu anataka kutuvukisha level nyingine. Utu tumambo tudogo tudogo tukatae. Kataa kuzuiliwa na tuvitu tudogo tudogo. Excuses mingi kwa kazi ya Mungu tuipunguze. Amen. Hey, tuipunguze.
Niambie, "Pastor, ninaogopa, lakini ukiniombea nitaweza." Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wewe utatuhubiria Sunday. Pastor, ninasikia wasiwasi, lakini ukiniombea nitaweza. At least hiyo inatia hata mchungaji nguvu. Lakini hii ya kuniambia, hapana. Nikutafuta weekday sikupati. I will create space. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. So God wanted Joshua to build capacity to know that he is the one now in charge of the children of Israel. Hata kwako kwa nyumba, usipo create capacity, mtakaa mkikosana na mume wako ama mke. Hata watoto, utasumbuliwa na watoto kwa sababu already mawazo yako haina space ile unaweza adjust ya kutumika, ya change, capacity ile ya kuleta change. Ukirushwa kwa kona ati wewe umeisha, hapana. We must create space. Hata pressure ikiwa mingi, hata uchumi ukiharibika katika Kenya, tunajua kwamba Mungu wetu hatatukosea kile ambacho tunahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. We do not operate in the economy of Kenya, but in the economy of heaven in Jesus' name. Kwa hivyo hata wakati unasikia mfuko uko chini, create tu capacity kwamba a miracle can happen. Hallelujah. A miracle can happen. God can do anything. He can use me to be anything for him. Hallelujah. Lakini kukiharibika na wewe uonekane kama umeisha. Hapana. Create space. Hallelujah. Create space. Create your capacity. Kwamba hata kama watu wengine wataimba wimbo kule wa kule vile ni kubaya, wewe hauimbi wimbo wa vile ni kubaya kwa sababu una matumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. So tutangaze leo kwamba tuko tayari kutumika na Mungu. Tuandae nafasi ya Mungu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio tukiambiwa ibada ni saa 2, tunakuwa hapa. Tukiambiwa kuna siku za kuomba 21, tunaunganika na wengine. Haleluya. Tukisema kuna seminar on Saturday, tunapatikana kwa sababu already tumeunganika na Mungu. Tumeingiana na Mungu. Praise the Lord. Let me finish with 1 Kings chapter 4. 1 Kings chapter 4 verse 1 to 7. 1 Kings chapter 4 verse 1 to 7. Is it First King? Let me see. Second Kings. Second Kings chapter 4 verse 1. Haya, let me read very fast. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa. Nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha ingia ndani ukajifungia mlango wewe na wanao, ukavimiminia mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenga. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe, nao wakamletea vile vyombo na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta nayo ikakoma kumiminika. Bwana Yesu asifiwe sana. I want to finish with this. Najua kuna joto. Lakini nataka tumalizie na hii. Elisha anaingia kwa mama mjane, mama mke wa nabii aliyeaga na akamwacha na deni kubwa. Watu wamekuja kuteka watoto wake wawe watumwa kwa sababu ya ile deni. Lakini Elisha anamwambia, ingia ndani utengenezee mkate. Anamwambia, sina. Ile ambacho niko nayo ni kidogo, kaunga kidogo na mafuta kidogo kwenye mkebe. Elisha anamwambia, enda ukateke vyombo. Go and borrow vessels abroad of all the neighbors, even empty vessels. Borrow them and do not borrow few. Akaambiwa enda uchukue huku nje, enda uombe jerrycan, empty vessels. Leta mikebe ya mafuta, chupa, mitungi, enda ulete. Bwana Yesu asifiwe sana. Enda create space, leta vyombo ambavyo vitawekwa mafuta. Biblia inasema kwamba akaambiwa ajifungie ndani, mafuta ikaanza kumiminika, ikaingia kwa zile vyombo, vile vyombo, vile vyombo. Akafika pale akaitisha chombo kingine, akaambiwa na mwanae vyombo vimeisha. Biblia inasema kwamba wakati vyombo viliisha, mafuta nayo ikafanya nini? Ikaisha. Wakati tutajaza, wakati hatutakosa space, mafuta nayo itakoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tutakosa space ya Mungu, mafuta haitatiririka. God desire us to empty ourselves. Kila wakati create space. Vyombo kama zingekuwa mingi, mafuta haigeisha. Lakini vyombo vikawa vichache, mafuta nayo ikaisha kutiririka. God works with empty vessels. Ah, hallelujah. So that he can pour them, pour unto them, so that he can use them. Wakitumika, wanaenda wanahudumu, wanarudi tena kwa Mungu, wanajazwa tena. Glory to God. Na niwaulize swali, kwa nini hizi tanka za mafuta zimeandikwa petroleum? Kwa nini zinaingianga petrol station kukunywa mafuta na zimebeba mafuta? Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi tanka zinaingia kwa petrol station, lakini nyuma imebeba lita za petrol. Lakini lazima iende ipake line. Ifanye nini? Weka mafuta. Haleluya. Tutakapohudumia Mungu, tunarudi kwake, anatujaza. Ah, glory to God. Vile unaonanga Papa Jimmy ukienda kwa Shell, unasema just a tank. Eh? Full tank inawekwa. Tunakuja kwa Mungu, anatuweka full tank. Glory to God. Tunatoka nje na upako na neema. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So keep on emptying. Toa kile kiko ndani yako. Share with others, vile tulisema asubuhi. Hudumia Mungu. Ukikuja kwake kumuomba nguvu mpya, lazima atakupea nguvu mpya. Hallelujah. Ukimuomba upako, anointing na authority, lazima atakupatia. Maana aliona ya kwanza uliitumia vizuri. That's why the tanker comes to the petrol station to be refueled. Ile iko nyuma haiwezi isaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata saa hii kile ambacho umebeba saa hii kinaweza kosa kusaidia, lakini tukimaliza ibada, Mungu akujaze kitumike hii wiki na siku zijazo. Bwana Yesu asifiwe sana. We must create space. As long as the space is there, the anointing will continue flowing. As long as there is an empty space, neema ya Mungu itaendelea kutujazia. Na space itapatikana lini? When we serve the Lord. Si nyumbani. Hapana. Si home. Especially wale ambao tumekuja ibada leo, tukatae roho ya kukaa kwa nyumba. Asimniangalie. Tukatae roho ya kukaa kwa, especially wale ambao wanaishi hii area Kirigiti. Tuko na maombi hapa Thursday. Wacha watu ambao wako hii area wajaze huku kanisa. Grace. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha wale ambao ni wa hii area wakuje ibada, wawe number 1. Kabla mtu atoke Ruiru akuje. Wale wa Kirigiti already wako kwa area. Tutumiwe na Mungu. Akitutumia anatujaza tena. Tunakuwa baraka. Nataka tusimame na miguu yetu. Sijaimalizia, tutamaliza next time, but tusimame na miguu yetu pia kwa sababu ya muda. Katika jina la Yesu. And we want to make a prayer before God.
Na nataka mpendwa, onyesha Mungu leo kwamba uko tayari kutumika. Show the Lord that you are ready to be used. Simama na miguu yako tafadhali as we make this prayer in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe sana. We want to pray. Na nataka ufunge macho yako uambie Bwana, I create space for you. I create capacity for you in Jesus' mighty name. Because mafuta itamwagika kwa yule ambaye ako na space. Mafuta itamwagika kwa yule ame create capacity. Kwa yule ambaye ako na nafasi, mafuta itatiririka. Ambia Mungu, Lord, I create space for you. Use me, oh God. Use me, Abba Father. This year, I want to be more aggressive. I want to serve you more. In the name of Jesus. Nataka nikutumikie zaidi. Mwaka huu Baba, nakataa ukawaida, nakataa ulegevu, nakataa mazoea, nakataa ukawaida wote. I want to serve you more. I want to create capacity for you. Use me, Abba Father. Use me, oh God, in the mighty name of Jesus. Ambia Bwana akutumie. Ambia Mungu akutumie. Atakujaza mafuta yake. Atakujaza neema katika jina la Yesu. Father, we thank you, oh God. We give you praise. We give you glory. Biblia yaongea kuhusu Vashti ambaye alikuwa malkia, akatolewa nje siku ya sherehe aibia mfalme, lakini akakataa. Lakini Mungu alikuwa ameandaa Esteri afanyike malkia kwa sababu Vashti alikuwa amekataa amri ya mfalme. Esther, she was an orphan, but she created space, akafanyika mfalme. Wapendwa, I want to tell you, God can make you anything. God can make you anything for his glory. Tamanio la moyo wako Mungu anaweza kutana nalo katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako tunapo make this prayer, tunapoomba hii ombi la mwisho katika jina la Yesu, that God will use you in a mighty and a great way. Baba, tunasema ni asanti, tunainua jina lako na tunakuabudu. Ni asanti kwa sababu ya hili neno lako ambalo unasema kwamba tupanue mahali pa hema zetu, tutandaze mahali pa maskani mwetu. Na Baba, ni asante kwa sababu hili neno limekuja mwaka huu ukianza. Tunataka mwaka huu kujituma zaidi. Tunataka mwaka huu kuomba zaidi. Tunataka mwaka huu kukutumikia zaidi. Lord, we create space for you. We create space for prayers. We create space for fasting. We create space, oh God, for devotion, for the word in the name of Jesus. Kila mzee aliye hapa, mama aliye hapa na kijana, let there be capacity that you may use him, oh God, in the mighty name of Jesus, that you may use us for your glory. Tumekataa level ya chini, tumekataa unyonge, tumekataa udhaifu. We want to go to another level. We want to go to another level, another level of glory, another level of power, another level of authority, another level of manifestation, signs and wonders in the mighty name of Jesus. Kama kanisa tuingie level ingine, level ya ishara na miujiza, level ya makuu ya Mungu katika jina la Yesu. Tumia hawa wazee kama ishara na miujiza. Tumia hawa wamama wafanyike ishara na miujiza maeneo haya na hata beyond, katika jina la Yesu Kristo. Aliye na shauku ya kutumikia, mjaze na neema, mjaze na upako katika jina la Yesu. Father, we thank you, we honor you. Hallelujah. Maybe uko hapo na unatamani, uko na shauku ya kutumikia Mungu, but you don't know where to start. You don't know what to do. You are there and you are at the edge. Ni kweli uko na upendo, umeokoka, lakini mzigo wa huduma uko nayo, lakini you don't know where to start. Uko na karama ni kweli, but ukiangalia kuna giza iliyo mbele, haujui vile utatokea. I want to pray with you in the name of Jesus, and by faith God will start manifesting himself. Atakuonyesha mwito ulio wako ambaye ameweka ndani yako.
Katika jina la Yesu Kristo. If you are there, please lift up your hand. Inua mkono wako kama uko hapo. Uko na shauku ya kutumikia Mungu, but you don't know in which area. Haujui ni nafasi gani, lakini ndani yako kuna msukumo. Ndani yako kuna mzigo, kuna uzito fulani. Hata Mungu anakutokea usiku. Ni kweli unasikia mzigo, lakini you don't know where to start. Lift up your heart, we pray together. That God will bring a clear way, a clear way, a clear way in your gifting, a clear way in your calling, a clear way in the talent He has given you, a clear way in devotion and ministry. In the mighty name of Jesus. If you're there, just lift up your hand. We pray together. Father, we thank you. Father, we give you praise. We give you glory. And we give you adoration. Tunaomba Baba ututumie. Tunaomba Mungu ututumie. Ututumie Bwana katika jina la Yesu. Biblia inasema katika kitabu cha Ezekiel 22 verse 30, ukatafuta mtu wa kusimama kwenye pengo, asimame kwa niaba ya nchi, kukakosekana. Baba, twaomba tupatikane. Twaomba tupatikane. In the name of Jesus Christ, that we may be available for you. In Jesus name. Ni wewe uliandaa Daudi, ukaandaa Daudi akiwa kwenye vichaka, ukamfanya awe warrior, ukamfanya awe shujaa kwa kuua Goliathu, ukamwandaa akawa mpaka mfalme. Lord, you can prepare us, and for sure we shall become what you need us to be. In the name of Jesus. Wewe ndiwe uliandaa watu katika pango la Adulamu, ukawafanya wakakuwa mighty men. Hata nasi tuandae sasa. We create space for you. Hatutasukumwa kuomba, hatutasukumwa kukuja ibada, hatutasukumwa kufunga. But Lord, from this moment, use us for your glory. Manifest your power. Lord, we thank you. We honor you. In Jesus' name we pray and believe. In Jesus' name we pray and believe.